Mhandisi Mponjo Damson, ni meneja wa DAWASA mkoa wa Ukonga. Mkoa wa Ukonga ni mkoa ambao kwa historia fupi tu ya nyuma ni eneo ambalo lilikuwa kame, lakini baada ya ujio wa huu mradi kwa kweli umeweza kurudisha matumaini ya kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo kwa sasa mradi umekamilika kwa 100% kwenye maeneo yote, kwa maana ya tenki, ujenzi wa mtandao mkuu wa kuweza kusambaza huduma kwa wakazi. Tunachokifanya kwa sasa baada ya ukamilifu wa huu mradi, maanake tunaendelea kusogeza huduma kwa wananchi sasa ili waweze kuungiwa kwenye majumba yao. Kwa nadhani mnaweza mkaona tumeendelea kupokea hizi koili na tuna maeneo ambayo tunaendelea kuyalaza. Kuna kata ya Buyuni kwa maana kuna mitaa yake, na kuna kata ya Pugu pia inaguswa na mitaa yake yote. Kuna kata ya Majohe, pia tuna kata ya Gongo la Mboto, tuna kata pia ya Ukonga na yenyewe iko kwenye taratibu za maunganisho haya. Pia tuna kata sehemu ndogo ya Chanika ambayo na yenyewe itaguswa inayopakana na Buyuni kupata hii huduma. Na pia tuna kata ya Pugu Stesheni kwa mitaa yake ambayo ni mitatu mikubwa ilikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Pugu Stesheni, Bangulo pamoja na Mpakani. Kwa sasa hao wameweza kuungiwa mtandao wa usambazaji na wenyewe tuko kwenye kasi ya kuendelea kuwaunga. Tuna maombi ya kutosha hapa ofisini ya wateja ambao wanaomba huduma na sisi kwa kasi kubwa tumeendelea kulaza. Kwa hiyo kwa sasa ninavyozungumza bado kuna kazi zinafanyika sehemu mbalimbali kuhakikisha huduma inaendelea. Kwa hiyo kwa sasa kuna kazi zinatekelezwa mtaa wa Majohe mji mpya, zaidi ya kilomita 2 zitalazwa kuweza kukava wale wananchi ambao tutawalinki sasa kwenye kata ya Kipunguni, kwa maana ya kata ya Kipunguni B tutakwenda hadi Bomba 2. Maana yake utaikuta tumeiunga kata tatu sasa, tumeiunga Gongo la Mboto, Kipunguni pamoja na Majohe. Kwa hiyo kwa sasa ndio tumefikia hapo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
DAWASA kwa hiki ambacho tunakiona, tuna koili za maji hapa, na mimi kubwa zaidi kwenye wilaya ya Ilala natamani kuona wananchi baada ya mradi huu wa bomba la lita takriban milioni 2 kuwa limekamilika, na kwa maana ya miundombinu ile mikubwa ambayo ilikuwa inatekelezwa na mkandarasi, wamesema wenzetu wa DAWASA imeshakamilika. Na kama mtakumbuka, ndugu waandishi wa habari, tuliweza kufika hapa pia na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na akazindua maji kwa mara ya kwanza ilitoka pale Pugu Sekondari na kwenye nyumba ambayo ilikuwa inatumiwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa matamanio yangu ilikuwa ni kuona baada ya ule uzinduzi nini kinaendelea. Mmesikia mipango ambayo ipo kwenye kata nyingi sana za jimbo hili la Ukonga ambalo kwa kiasi kikubwa kwenye wilaya yetu ya Ilala limekuwa na changamoto kubwa ya maji. Lakini bado kuna maeneo kama ya Segerea ambayo nayo yanategemea mradi huu, kwa maana alikuwa anapata maji kutoka tenki la Kimara ambalo liko chini kwa maana ya level ukilinganisha na level ya eneo husika. Nako ninaelezwa kwamba ulazaji wa mabomba na lile bomba kubwa tayari lishakamilika mpaka kwenye eneo lile la daraja la Kinyerezi pale, na tayari sasa utaratibu wa kuendelea kuunganisha na miundombinu mingine ambayo iko kule Kinyerezi inaendelea. Kwa hiyo niombe tu wenzangu na wasimamizi kwa maana ya mameneja, mainjinia wote wa DAWASA tuhakikishe tunaongeza kasi. Wananchi bado wanasubiria kuona maji yametoka na wameachana na adha ya mgao wa maji kwenye maeneo ambayo yalikuwa yanapata maji kutokana na hali yenyewe ilivyo. Lakini na kwa maeneo ambayo injinia hapa ameyataja, Majohe, Pugu yenyewe, Pugu stesheni, Majohe, Buyuni ambao nayo yako kwenye yanategemea mradi huu, basi tuongeze kasi ili wananchi waweze kupata maji. Tunajua kwamba mna mipango mingine ya mradi mwingine ambao nao mtajenga, najua nao uko kwenye hali nzuri. Tunatamani tuone kwamba ikifika pengine hata 2025 wilaya ya Ilala, na mimi sina shaka na nyinyi DAWASA kwamba tutakuwa tumeikava kwa kiasi kikubwa. Kwa niwapongeze kwa haya mabomba kwanza kuyakuta hapa, ambayo inanipa kiashiria kwamba shughuli hii inaendelea, lakini nitaendelea pia kufuatilia pamoja na timu yangu kuona huko sasa mitaani namna mitaro inavyochimbwa kuelekea kwenye makazi ya wananchi.
ili wananchi wote wale ambao wanategemea mradi huu waweze kupata maji.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.